Siku ya leo msanii Maarifa amefika katika Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na ni baada ya kupokea wito ambao ameitwa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na wimbo wake wa Acha Nipepee. Ameitiwa nini hatufahamu, lakini tayari Maarifa amefika hapa na muda huu tuko naye hapa waandishi wa habari kwa ajili ya kusikia mawili matatu namna alivyojiandaa kwa ajili ya kusikia kile ambacho ameitiwa hapa ndani.
Siwezi kusema ninahisi hasa ni nini, kwa sababu unajua unaposikiliza wimbo kila mtu ana namna ambavyo anausikiliza. Yaani kila mtu ana sikio lake kwenye kuusikiliza wimbo, na ndio maana kwa mfano wimbo huo mmoja mtu anaweza akapenda chorus, mwingine akapenda verse, mwingine akapenda intro, mwingine akapenda outro. Kwa hiyo kusema nini hasa nitaongopa, lakini nafikiri nitakapokuwa nimetoka ndani watanifahamisha wao kuwa nini hasa kimesababisha niwepo hapa.
Yes, lakini kabla ya we kufika hapa, kumekuwepo na mijadala kwenye comment za mashabiki wanazungumzia mstari wa kuhusu kichwa na vitu vingine kama hivyo. Na nadhani kuna baadhi umewajibu na wewe ukawa unaonyesha kwamba hauelewi nini ambacho kimepelekea, lakini tuzungumzie mstari wa kichwa kabla ya kwenda kuzungumza na mamlaka husika.
Kimsingi pia sioni shida kwenye eneo hilo kwa sababu yani hakuna namna yoyote ambayo labda unaweza ukasema labda kuna lugha chafu ambayo imetumika au kuna namna ambavyo labda kiungo chochote cha mwili ambacho pengine kina tafsiri labda matusi kimeweza kuelezewa katika wimbo. Hakuna hicho kitu, kwa sababu unajua mimi kabla ya kutoa ule wimbo nilikaa na mzee wangu na tukausikiliza. Maana kama kungekuwa na shida yoyote baba pia naye angeweza kuniambia kwamba mwanangu hiki kitu hakiko sawa. Siamini kama mzee wangu angeweza kukubali kuona mwanae anafanya kitu ambacho si sawa kisha akaruhusu kiweze kwenda. Lakini pia tushakaa na team kwa maana ya Manzese Music, Madee na watu wengine wote tukajiridhisha kwamba hakuna shida yoyote. Kwa hiyo ndio maana sitaki kuwasemea wao kwamba labda shida itakuwa nini, shida itakuwa nini. Naamini tukitoka kwenye kikao watakuwa wameniambia nini hasa kilikuwa sababu ya mimi kufika hapa.
Lakini kama ulivyosema kwamba hakuna shida, mnakwenda kujadili wimbo wako wa Acha Nipepee. Kwa hiyo kwenye kujadili pengine kuna kukazia, na kuna miongoni mwa mashabiki wamesema wimbo ni mfupi sana, pengine unaenda kujadili kwamba mkarefushe na nini. Na Madee kama kweli aliusikia, tumeona maoni yake anasema fika bila kukosa katika ofisi za Baraza la Sanaa Taifa. Hamjazungumza chochote, mmezungumza tu mitandaoni kama ilivyoonekana.
Baada ya kupokea barua, mtu wa kwanza kumfahamisha ni yeye kwa sababu he is my boss. Kwa hiyo hata mimi kupata ile guts ya kusema ngoja niwafahamishe watu kuwa nimepokea barua ni baada ya yeye kunipa hiyo go ahead. Kwa hiyo nilimfahamisha, bwana, nimepokea barua ya wito wa BASATA, wameniambia nifike kesho muda huu ambao umetajwa hapa. Akaniambia sawa, hakuna tatizo. Mimi siamini kuwa tuna shida yoyote na hiyo kazi. Kwa hiyo ninaamini unapaswa kuitikia wito na wao watakwambia nini hasa unatakiwa kufanya baada ya kufika pale. Kwa hiyo ilikuwa kama ambavyo tu amesema kwenye comment pale ambako nilikuwa nimepost. Honestly kabisa naweza tukasema hapa kuanzia let's say December mpaka tunafikia Januari zimetoka nyimbo nyingi sana ambazo ni nzuri za mahadhi tofauti tofauti, lakini kuwa unaitwa sasa kwamba wewe ndo kazi yako, tunataka tuje tusikilize pamoja, unajua sio kitu ambacho haijalishi nini kitatokea, haijalishi nitaambiwa niachane na mitikasi ya muziki au nitaambiwa niendelee, nitasifiwa au nitakatazwa kitu, lakini tu kuwa kwamba nimetoa kazi ambayo imeweza kufanya Baraza la Sanaa ambao ndo walezi wa sanaa yetu kuona kuwa tunatakiwa tumuite huyu kijana tuje tuzungumze naye. Kwangu mimi naona it's very positive, haijalishi nini kitatokea, kwa sababu kwanza hizi mambo za kutajwa na kuitwa mimi ujue vimeanza kutokea muda mrefu mimi. Kwa hiyo naona kama ni muendelezo, yani ndio maana kuna muda nanyong'onyea, lakini kuna muda kama naona hamna, ndio kazi ambayo tumechagua kufanya. Kwa hiyo let's wait and see. Yeah, na sisemi kwamba ni yani itakuwa hivyo, hapana. Unajua tunatoa tu, yani tunajaribu kufikiria pamoja kwamba nini kinaweza kutokea. Iwapo kikitokea kibaya tutakabiliana nacho vipi, na iwapo kitatokea kitu kizuri kitakabiliana nacho vipi, kwa sababu ieleweke, mimi sijaitwa kwa ajili ya kuja kuambiwa nafungiwa, wala sijaitwa kwa ajili ya kuambiwa na kuja kupongezwa. Yani nimeitwa kwamba njoo tuje kujadiliana. Kwa hiyo nafikiri baada ya majadiliano ya pamoja ndo tutapata sasa mwongozo wa kwamba Maarifa nini kimeamuliwa na mambo kama hayo.